Karibu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nina darasa zuri, naongozwa na Roho Mtakatifu kukufundisha aina 7 za ndoto za kinabii ambazo Mungu anakuwa anatoa ujumbe na taarifa nzuri juu ya maisha yako. Kumbuka, ndoto huwa inakuja kwa ajili ya kukomboa, ndoto huja kwa ajili ya kuonya, ndoto kwa ajili ya majibu ya maswali yako, lakini ndoto kwa ajili ya kukupa taarifa za mambo yanayokuja mbeleni, iwe ni kwako au kwa mtu wako wa karibu, au ni kwa taifa, au ni kwa kitu chochote ambacho kinakuzunguka. Sasa watu wangu huwa wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, ndo Mungu alisema. Lakini pia Mungu anakuambia hivi kwamba watu wangu hawajui na hawafahamu, wanatembea gizani, misingi ya nchi imetikisika. Nataka nikwambie hivi kwamba leo ukianza kumjua na kuzijua sauti za Mungu kamwe hautosumbuka. Ndio maana leo nataka kwanza, kabla ya kuanza, tusome Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 mpaka 16, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto. Unaona, alianza kabisa katika ndoto, kwa sababu wengi wanatokewa na ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani, ndipo sasa huyafunua Mungu, ndipo ayafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo wanakufundisha kupitia vile vitu, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wako wa usiku. Sasa leo nataka nikuoneshe aina ya baadhi hizi, tunasema ni baadhi tu, kwa sababu zipo nyingi sana, watu wanaota ndoto nyingi sana. Sasa hapa ni baadhi ya picha ambazo utakapokuwa unaziona ujue inamaanisha, lakini pia mbali na hapa, picha ya ndoto huja pia kulingana na mazingira na hali unayopitia kwa sasa, lakini na vitu unavyowaza juu ya maisha yako. Kwa hivi tunazungumza, lakini pia ndoto inaweza iwe ni tofauti kulingana na mtu, mahali, mazingira na vitu anavyokumbana navyo kwenye maisha. Ila kwa asilimia kubwa sana, na huu ndo uhalisia wa maisha, ukiota umeona egi, yai, ina maana huo ni utajiri, lakini pia ni nguvu ya kiroho ambayo inaonyesha kwamba ni mipango ya Mungu au ni kitu ambacho Mungu anataka akutendee. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 12 anakuambiaje kwamba baba yako huwezi ukamwomba yai akakupa nge. Ina maana anaonyesha yai ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani ambacho baba yetu huwa anatupatia. Kwa hiyo ukiota yai, jua Mungu amekuandalia kitu cha thamani kukupatia ambapo asingeweza kukupatia nge. Lakini ukiota umeona nge, jua hicho ni kitu hatari ambacho ni kama adui anakushambulia au unaenda kupata hasara au unaenda kupata kikwazo kwenye maisha yako. Sasa tuje ya pili. Ndoto ya pili inaitwa unapoota maji yaliyotulia. Maana kuna watu unaweza uote kama maji yanasambaa yanatembea, labda ni baharini au ni kwenye ziwa maji yanatembea, au wote mvua inakufata au mvua inanyesha. Kama ni mvua inanyesha, ina maana hapo ni baraka za Mungu za kuandama. Au kama kuna kijito cha mto kinatiririka maji masafi, jua hizo ni baraka za Mungu zinamiminika, ina maana utapokea baraka za Mungu. Lakini ukiota maji yametulia, ni kipindi cha kwamba sasa kuwa na amani, wewe tulia, Mungu yuko upande wako, wewe hauna haja ya kusumbuka. Au kama unafanya kitu usikirashie, usikimbilie, usiwe na papara juu ya kile kitu, kwa sababu Mungu anakuhitaji kwanza utulie, kwa sababu maji kihalisia ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiona makanisani kwenye ibada mbalimbali wanatumia maji, kwa sababu ile ni ishara ya baraka za Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko matakatifu, kwa nini Yesu Kristu alikuwa anawaagiza nenda ukanawe kwenye mto Siloamu, anatoka anaona, au alikuwa anatema mate tu Anachukua mate anampaka kwenye ulimi anaongea, au mwingine anampaka kwenye macho, kwa sababu yale mate anayachukulia kama ni ishara ya maji, kwa sababu kipindi hicho inawezekana hana maji, kwa anaitumia kama ishara ya Roho Mtakatifu ili iweze kumfungua. Lakini pia Naamani, unakumbuka, anaambiwa na Elisha, nenda ukajichovye kwenye mto Jordan mara 7 utapona. Kwa hiyo hizo zote ni ishara za maji ambazo zinataka kukwambia kwamba kivipi nguvu ya Mungu inafanya kazi. Lakini cha tatu, unapoona umekosa labda ni basi, treni au ndege imekuacha, jua hapo kwenye ulimwengu wa roho ni mtu ambaye umechelewa, ni mtu ambaye kwenye maisha kuna vitu vitakupita kwa sababu ya kudelay. Kwa hiyo sasa anza kujichunguza, ni mambo gani ambayo ninayapitia kwa sasa ambayo yananichelewesha kwenye fursa ya maisha fulani, au kwenye kitu fulani ambacho nitakipoteza au nitakikosa. Nilikuwa nahitaji kufanya kitu fulani, kwa sababu ya kujichelewesha, kwa sababu ya kugairisha mambo, kwa sababu ya kupoteza muda, najikuta nakuja. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonya kwamba uangalie system ya maisha yako, ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni vikwazo na vinakuchelewesha, ili uweze kuviacha, ili usije ukaachwa, ili uweze kuendana na lile kusudi lako au ile ndoto yako. Lakini kama sasa kama ikitokea sasa unaota, Kama unaota sasa ni kwamba muda mwingine gari limekuacha. Sasa angalia, je, limekuacha ukiwa na nini? Inawezekana ulikuwa umesimama na baadhi ya watu unaongea naye, mara gari linapita. Ukiona ulikuwa unaongea na mtu alafu gari likakupita, ina maana hapo inaonyesha kwamba kuna watu kwenye maisha yako watakuzuia ili usifanikishe ndoto yako. Kuna watu watakuwa ni vikwazo kwenye maisha yako. Baada ya kufocus kwenye vitu vya msingi, wewe una focus kwa watu, una focus kwenye vitu visivyo vya msingi. Kwa hapo Mungu anataka uondoe mambo yote yasiyofaa kwenye maisha ili uende kwenye point yako ya msingi na uzidi kutimiza na kufuatilia ile ndoto yako. Lakini kitu cha nne au ndoto ya nne ni pale unapoona kwamba upo kwenye shule yako ya sasa au shule iliyopita. Kama unaota ukiwa kwenye shule iliyopita, jua hapo wewe unarudi nyuma kwenye kiroho, lakini pia na kwenye kimafanikio. Yaani ina maana ni mtu ambaye husongi mbele, unarudi nyuma. Gundua hapo kuna vitu vitakuwa vinaendelea kwenye ulimwengu wako wa roho vya kukurudisha nyuma. Kama umeshatoka kule, kwa nini urudi tena kule? Kwa nini urudi kwenye mazingira na maeneo ambayo umeshatoka? Let's say umehama kwenye nyumba, umehama kwenye nyumba ambayo umeshaiacha imeshakuwa pango kabisa, alafu wewe kila siku unaota huko kule na huko kwenye nyumba mpya. Ina maana huko kuna kitu kilifanyika ambacho cha kuzidi kukuvuta, kukusogeza nyuma ili usipige hatua. Ni wakati wako sasa wa kuingia kwenye maombi na kumwomba Mungu akusaidie kukuondoa na kukuchomoa kwenye vitu ambavyo vimekuwa vikikupotezea muda, kwenye vitu ambavyo vimekuwa vikikuzuia usifanikiwe, kwenye vitu ambavyo vimekuwa vikikurudisha nyuma ili usistawi na kuwa nyota hapa duniani. Kwa ndio maana lazima uangalie hichi kitu. Lakini pia kama unaota upo kwenye shule yako mpya, labda uko kwenye shule mpya au kwenye nyumba yako mpya, hapo Mungu anataka akupe taarifa kwamba hapa upo kwenye kipindi cha majaribio, kipindi cha kuhitaji neema zaidi ya Mungu ili uzidi kusonga mbele. Lakini pia kama ukiota kila wakati upo kwenye ile nyumba, ina maana hapo ni wakati wako wa kuonesha kwamba umestagnate, yani una vizuizi fulani ambavyo inabidi ujue kwamba upo kwenye kipimo. Upo kwenye kipimo. Lakini kama ni shule ya sasa, jua Mungu yupo anakupima ili aweze kukupandisha either grace na aweze akuongezee neema au na nguvu ya kiroho. Ndio maana Yesu Kristo kabla ya kuja kupanda, ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, ndo Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, ndio maana hapo unakuja unaona Yesu alikuja kujaribiwa, kupewa kwenye majaribio. Kwa hiyo kwenye shule, kama upo kwenye shule iliyopo, ina maana Mungu anakupa majaribio, anataka akupime, akutesti ili uje kukupandisha kwenye viwango vingine. Lakini tano, unapoota kwamba labda gari linapata ajali, sasa hapa cha kuangalia lazima uangalie setting ya ile ndoto, angalia mazingira. Je, ulikuwa unaendesha wewe au alikuwa anakuendesha mwenzako? Kama ulikuwa unaendesha wewe, chunguza ni mambo gani ambayo unayafanya yatakupeleka pabaya, yaache haraka, lakini pia Mwombe Mungu akusaidie akufungulie milango. Lakini pia kama unaota kuna mwenzako alikuwa anaendesha alafu mkapata ajali, lazima ujue kwamba kuna watu kwenye maisha yako sio sahihi, sio sahihi. Unachotakiwa wewe ni kuwaondoa, kwa sababu hao watakupeleka pabaya na utaweza ujikuta unapata ajali, yani unakosa vitu vya msingi kwenye maisha yako na kuja kuangamia. Lakini sita, nyumba. Unapoota nyumba, nyumba inaonyesha ni sehemu ya kupumzika. Nyumba ya kupumzika ina maana kwenye maisha yako kuna Mungu anakuhitaji kwamba sasa ni wakati wako wa kupumzika, usizidi kujisumbua kwa jambo fulani. Inawezekana kuna jambo ulikuwa unalifanya unaumiza kichwa sana. Mungu anahitaji wewe pumzika, kila kitu kitaenda sawa sawa. Yaani upumzishe akili. Ni kwa maana gani? Sio uache kufanya, ila wewe yani usifikie hatua akili yako yote ikasumbuka. Mungu anakupa uwezo wa kuja kupumzika, kufanikiwa. Lakini kama ukiota ni uko jikoni, jua hapo ni sehemu ambapo upo unaandaliwa kiroho. Mungu yupo anakuandaa kiroho, Ili uje ukumbane au uje ushinde tatizo kubwa ambalo lingeweza kukukumba. Lakini kama unaota uko garage, hapo jua ni sehemu ambapo unasubiri, ni sehemu ya kusubiri. Garage huwa ni sehemu ya kutengenezea magari, watu wanapeleka ili wapate nini? Wapate huduma ya matengenezo. Jua hapo Mungu anakuweka sehemu ambako anahitaji usubiri, kuwa upo kwenye maandalizi. Lakini unapoota kwamba upo kitandani au chumbani, huwa ni sehemu sana sana ni sehemu ya kuomba, Ni sehemu ya muda wa kupumzika, au muda mwingine usipokuwa makini ni sehemu ambako ni sehemu ya kudrei, kwa sababu kuna watu wengine huwa hawafanyi kazi, wao wanashinda vitandani mwao wamelala, Mambo hayasongi. Kwa hiyo lazima uangalie kulingana na kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Mungu anakupa, anakuonya ili usiweze kuja kuathirika na kushindwa kutimiza ndoto na kusudi yake Mungu. Lakini cha saba au ndoto ya saba na mwisho ni pale unapoota simba. Ukiota simba, sasa inategemea simba wako vipi. Simba kama wamekuzingira tu na hawakudhuru, jua hapo ni ulinzi wa Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema Yesu ndo simba wa Yuda. Lakini pia ukiangalia kwenye wenye uhai wanne, pia kuna kichwa cha simba ambapo kikiwa kinaonyesha kimemzingira. Kama kimemzingira Mungu kule kwenye wenye uhai wanne, ina maana wewe akiwa amekuzingira, jua ni Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu imekuzingira, ni malaika wa Bwana wamekuzingira. Lakini pia usimba, Yesu mwenyewe ndo simba wa Yuda, kwa jua uko salama. Lakini kama unaota sasa wale simba wanataka kuvamia kukularua, jua hapo adui amebeba roho ya simba, anataka aje kukuvamia. Ni wakati wako wa kumwomba Mungu aweze kukuzuia, azuie hiyo roho ya mauti au roho ya mashambulizi kutoka kwa watu wako, maadui zako, au watu wanaotaka kukuondolea uhai. Kwa hizo ndo njia pekee za kuweza kuielewa ndoto, kuzitafsiri kwa jinsi ya kimungu, na Mungu anakuwa anawasiliana na wewe ili usije ukapotea ukawa kwenye listi ya watu ambao hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani, au watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na mimi hichi kitu nisingependa kije kitokee kwenye maisha yako, ili Mungu azidi kujidhihirisha mbele ya maisha yako, ukafanikiwe na kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Asante sana, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.